Mzee, hongera sana bwana.
Nashukuru sana.
Naona umeamua sasa kuingia kwenye kilimo cha kisasa kabisa.
Kidogo tunajaribu.
Unatushauri nini wadogo zako bwana?
Mimi nakushauri kama hivi, umefunguka, umekuja kuona.
Ndiyo.
Ndio mwanzo huo. Mimi nafikiri Mungu atakujalia. Siku nyingine utembelee tena uendelee kujifunza na utafanikiwa.
Vijana mjini hawataki hizi kazi, wanaona kama sijui ni kazi za vipi. Ukiwaambia nalima wanaona kama unachelewa. Lakini kilimo chako mimi naona ni cha kisasa zaidi na ni kilimo ambacho natakiwa vijana tujifunze.
Ni kweli kilimo kwa kweli kigumu, kwa kweli.
Ndiyo, ndiyo,
Mwanzo utaona mgumu, lakini siku ya siku unavyoenda unakuta hakuna kazi nyingine ya kufanya.
ndiyo, ndiyo,
Kwa mfano kama sisi kwa hapa, hakuna kazi nyingine unaweza kusema unalima, unaenda kufanya sijui kazi ya duka, wengine tumeshindwa.
ndiyo, ndiyo, kujifunza, ndiyo,
Kwa hiyo unaona kuja kujificha huko, lakini pia tumeona wenzetu waliofanikiwa kupitia hiyo tumeenda Malawi, kwa sababu hii miti tulikuwa tunatoa Malawi.
mm, ndiyo,
Kwa hiyo baadaye tukaonekana wenzetu mara wengine wanaokuja watoka wengine wazungu watoka. Kwanza naweza kusema imetusaidia, inanifariji hata mimi ninapoona wengine watu wanatoka Marekani, wanatoka wapi, wanakuja kutembelea miche kama hii, wanaangalia wenye nayo.
sawa, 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 sawa,
Na ukiangalia ni wachache wenye nayo kidogo.
sawa, sawa,
Kwa hiyo inanipa mwanya, inanipa akili kwamba kumbe basi siku ya siku utakuja kuwa na unafuu wa maisha ndio.
ndiyo, ndiyo. Na ni kweli pia biashara nazo ni ngumu. Kama utafanikiwa kufanya jambo kama hili ni heri.
Lakini mimi naona biashara inawalipa, ndio maana vijana wengi wa Tunduma, mbona mnalima, mbona mnafanya biashara? Sema tunazuka kwa sababu kwao kugumu.
Biashara haitulipi, sema hatuna plani nyingine.
Kwao pagumu, ndio maana tumejia huku.
Biashara ni ngumu, plani nyingine hatuna. Ndio maana inabidi angalau tuwatafute watu ambao ni wataalamu kama nyinyi, kidogo tuchukue mafunzo.
Lakini kidogo niseme vijana wa Tunduma mimi nawakubali kwa sababu pamoja na kwamba mnafanya biashara, lakini pia mnalima.
Sawa, ni kweli, ni kweli.
Nimeona mnalima mahindi, mnalima nini, lakini kwenye matunda watu wengi hawajafunguka. Lakini ndio mwanzo hivi tutafika.
Asante sana.
Lakini pia nashukuru wewe unaheka zaidi ya tatu nne umelima parachichi. Kwa bado unajitahidi.
Ndiyo, asante sana,
Na nakushauri uendelee, usilime kidogo, ukiamua kutoka utoke kweli. Yaani lima kilimo unachotoka kwamba kwa umeamua kulima lima kweli. Kama umeamua kutoka kulima basi usilime.
nashukuru sana. Sawa, nashukuru sana.
Ndio.